Kwa taarifa hiyo. Kwa sasa tunaangazia masuala ya siasa na ambapo vinara wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wametaka kuharakishwa kuundwa kwa kamati ya uteuzi ya IEBC inayojumuisha wanachama 9 ili kukamilisha mchakato mzima wa kuundwa kwa tume ya IEBC. Kadhalika, vinara hao wamelaumu pakubwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa kile wanasema kutowasilisha orodha ya majina ya wanachama wa kamati hiyo ya uteuzi kwake Rais William Ruto, wakimtaka kukoma kuhujumu haki za Wakenya.
Had in the last 24 hours is a statement by my friend Weta saying that they want, first of all, to dispense with the Gachagua hearings before he can forward the names of the 9 nominees to President Ruto to Gazette. Because he said if he sent out, as we acted, expeditiously, as my colleague has mentioned, then he said time would have started running. It is obvious they want to prolong this whole thing about establishing a new IEBC. We say it plainly so that even our diplomatic colleagues, heads of missions accredited to Kenya, please take note. I heard the American ambassador to Kenya, Meg Whitman, express concern. In fact, I think she even visited the IEBC. It is clear Mr. Ruto does not want an IEBC. I think he should tell us why he doesn't want a new IEBC.
On the IEBC selection panel, would like Kenyans to know that a week ago, the High Court directed the opposition parties to conduct elections in accordance with the IEBC Amendment Act 2024 and to have a nominee in place within 48 hours of this judgment, and in any event, not later than 3 p.m. on the October 24th. That was the deadline we were given, and as parliamentary parties, we did meet to address this issue under the leadership of His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Na huku Kenya ikijiandaa kujiunga na dunia.